Yes, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nasikia niseme jambo kwa ajili yako mpendwa unayenitazama na yamkini umemwomba Mungu kwa muda mrefu juu ya jambo fulani aweze kujibu, lakini Mungu stili amenyamaza kimya na haujapata kabisa hilo jibu. Cha kwanza unatakiwa uelewe kwamba Mungu haangalii hisia zako ili aweze kujibu. Mungu haangalii kuhuzunika, Mungu haangalii kulia kwako ndiye aweze kujibu kwa sababu ya machozi yako. But kuna mambo ambayo Mungu huwa anaangalia kwa mtu ili aweze kujibu ombi lake pamoja na moyo, lakini pia Mungu analiangalia sana neno lake ili aweze kulitimiza. So leo kuna kodi nataka nikupe au kanuni fulani nataka nikupe, itakusaidia kuweza kuyavutia majibu yako na Mungu aweze kukujibu kwa urahisi. Na hii kodi ni kodi ya kuweka nadhiri mbele za Mungu. Unatakiwa umtongoze Mungu kwa kuweka nadhiri. Kuna kitu unatakiwa ufanye kwa ajili ya Mungu, na unapoenda kumwomba Mungu, unaenda kumwomba Mungu kwa kumkumbusha kupitia kile ulichokifanya, kwamba naomba unikumbuke na mimi kwa kupitia hili, naomba unikumbuke ombi langu. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utajifunza kwa habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Ana. Ana alikuwa tasa kwa muda mrefu, lakini alitumia karibia kanuni zote, alienda kanisani sana, alilia sana, lakini hakuwahi kujibiwa mpaka siku Ana alipofunguka ufahamu wake akaweza kufanya hiki ninachokuambia leo. Ana aliweza kutumia kodi hii ya kuweza kuweka nadhiri mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa utanikumbuka teso la mjakazi wako na kunipatia mimi mtoto wa kiume, ndipo nitamtoa kwako madhabahuni na hakika wembe hautokuja kupita kichwani kwake. Ana aliposema hivyo, maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Ana akampatia mtoto wa kiume ambayo ndo leo tunamwita Samueli. Baada ya pale, Ana akaweza kujibiwa ombi lake, kwa sababu na yeye kuna kitu aliahidi kufanya mbele za Mungu. Kwa hiyo sio kila kitu tu Mungu anaweza akajibu kirahisi. Lazima ufanye jambo kwa ajili yake pia na yeye avutiwe na hicho kitu ambacho umefanya. So ukienda kumwomba kwa kupitia kile ambacho umefanya, na inaweza kuwa vyepesi kwa Mungu kukujibu. Shalom.